Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni vyama vyafundwa kupata wagombea, CCM yasifu uzalendo, mipango amani ya nchi, Chauma yahamasisha ushiriki uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Samia kutana mara ya mwisho na baraza lake, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania ng'ara utalii duniani, yaongoza Afrika, ongezeko la mapato watalii juu 50%. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika wanachama CWT wazidi kubana mabosi wao, habari katika ukurasa wa 8. Siro majambazi yamenibipu nitapigia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mume jela miaka 10 kwa kujaribu kumuua mkewe, habari katika ukurasa wa 20. Miili ya watu 4 ya ukotwa Handeni, habari katika ukurasa wa 3. Watatu mbaroni tuhuma za mauaji Morogoro, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika UNESCO yahimiza uhuru wa habari kukuza demokrasia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchezo mchafu watikisa CCM, mnyukano wa TNA ubunge, wawakilishi wa Warindima, rushwa yatajwa kutumika, wapo watiania hewa kusindikiza vigogo, CCM yashtukia mchezo mzima. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Hamisi Mbeto ikisema, unakuta mtu anamshawishi akachukue fomu, anamlipia fedha na anamshawishi mtu asiye na sifa ili kutengeneza watu vivuli. Anajua akiingia nao kwenye ushindani lazima yeye ndiye atapenya. Lakini pia gazeti hili limeandika kikao kazi kwa Ghana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Kikao hicho ni cha mwisho kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu 2025. Aliyekopa 150,000 adaiwa milioni 62.1. Habari katika ukurasa wa 12 gazeti hili ikiandika walimu wastaafu na waliopo kazini wamebainika kuwa waathirika wakuu wa mikopo miza inayotolewa na watu binafsi na kampuni za ukopeshaji zenye riba kubwa isiyoeleweka, huku wengi wao wakikopeshwa bila kuwa na mkataba halali. Baadhi ya walimu hao wamejikuta wakikata fedha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Sura mbili kujiuzulu kwa balozi Polepole, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika nyama za pua, ugonjwa unaoathiri watoto kimya kimya, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaja na maagizo 7 uboreshaji biashara yanatakiwa kutekelezwa na wizara zote nchini zenye majukumu ya kusimamia biashara. Majaliwa agiza ushirikiano na sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Wasira, amani ya Tanzania ichukuliwe kama hewa, habari katika ukurasa wa 4. Trilioni 1.5 za washa moto wa mafanikio Shinyanga, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Wazazi washauriwa kufuatilia watoto walioko nje nchi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto walindwe dhidi ya mitandao, habari katika ukurasa wa 6. Gazeti limeandika TanTrade yatakiwa kufanya tafiti za masoko ya ndani na nje, habari katika ukurasa wa 4. Iran iko tayari kwa diplomasia na nchi za magharibi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kuhifadhi nywila kwenye simu na hatari iliyopo, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ubunge CCM, vikao vya mbivu mbichi vyaanza, vikao nyeti vyaanza, wafanya uamuzi wapitia jina kwa jina, wanaowania matumbo joto wakitega masikio. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ndugu Amos Makalla katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe anasema mchakato unahamia ngazi ya taifa, ni waombe wanachama wetu na watia nia katika nafasi mbalimbali kuwa watulivu katika kipindi hiki hadi pale kamati kuu itakapotoa uamuzi wa mwisho. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Chadema mshtaki jaji tume ya maadili, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kikao cha mwisho baraza la mawaziri chafanyika, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zito akamatwa akituhumiwa uchochezi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika miundombinu duni ya hifadhi yatishia mustakabali wa utalii, habari katika ukurasa wa 5. Wanasayansi wazidi kukuna kichwa vita dhidi ya mbu malaria, habari katika ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni presha inapanda, presha inashuka, tatu bora ya ugombea uongozi ndani ya CCM kujulikana Jumamosi hii. Mchuano mkali majimbo ya Arusha mjini, Arumeru, Isimani, Iringa mjini. Sifa ya mbunge diwani kujua kusoma na kuandika yaanza safari ya kuzimu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika kilio cha wazabuni wazawa wasotea malipo serikalini kwa takriban miaka 10. Fedha ya uviko 19 kwa ajili ya madawati za toweka, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Catherine Jasusi aliyejipenyeza Iran, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maji yameanza kumzidi kimo Ruto, habari katika ukurasa wa 17. Ukioa mwanamke asiyepewa talaka utafungwa miaka 3 jela, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika wagombea mtegemeeni Mungu, habari katika ukurasa wa 7. Kipa JKT apigiwa chapuo Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wasira aeleza msingi amani kuwepo nchini, asema isichukuliwe kama hewa ambayo imepatikana bila kulipia chochote, ni mipango na uzalendo wa viongozi. Akumbusha jinsi waasisi wa taifa ambao walifanya mambo makubwa ambayo Afrika hawakufanya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika viongozi wa dini nao watoa msisitizo, habari katika ukurasa wa 3. Abdullah, wananchi zaidi ya 10,000 kuchangamkia fursa, habari katika ukurasa wa 6. Zanzibar ng'aa tiba ya kidijitali, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti limeandika Balozi Dr. Nchimbi aongoza kikao cha sekretariat ya CCM, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia omboleza kifo cha Buhari, habari katika ukurasa wa 2. UNESCO yasifu mafanikio makubwa sekta ya habari, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watiania CCM pressure juu, Dr. Nchimbi ongoza kikao cha sekretariat CCM kuandaa mchujo kuelekea kamati kuu, wagombea udiwani, ubunge na uwakilishi waanza kuchambuliwa kila mmoja, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti limeandika Wasira asisitiza amani kwa taifa, asema isichukuliwe kama hewa ambayo imepatikana bila kulipa chochote, bali ni mipango na uzalendo wa viongozi, habari katika ukurasa wa 2. NEMC yaipatano TanTrade usafi wa mazingira, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NCAA yanadi vivutio vya utalii, mkutano wa baraza huru ya habari Afrika, habari katika ukurasa wa pili. Global Education Link ya wafunda wanaokwenda kusoma nje ya nchi, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika wakandarasi malizeni miradi ya maendeleo Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Tume ya maadili yapokea fomu 2856 za viongozi wa umma, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia mkutano AU, habari katika ukurasa wa 6. Naibu mkurugenzi UNESCO atembelea maeneo ya kihistoria, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania hajanufaika vya kutosha na uvuvi wa Johari, habari katika ukurasa wa pili. Mahmud Buhari azikwa, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandikwa gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Simba Nabi kuna kitu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mikakati ya kocha huyo raia wa Tunisia katika mipango ya msimu ujao 2025-2026 inasoma ndani ya kikosi cha Simba kuna mtu wa kufanya naye kazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Kalu ataja nondo za Aqua, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Guimarães sasa dili lipo pazuri, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika thank you za Msimbazi hasara, habari katika ukurasa wa 15. Azam ilivyoipikwa Simba kwa Lawi, habari katika ukurasa wa 14. Simba Sports Club MVP Uganda wako mezani, habari katika ukurasa wa 3. Gamondi araka majembe ya kazi Singida, habari katika ukurasa wa 3. Henriki afunguka kumchapa Pedro, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumanne ni Accrington Stanley na Everton, mchezo utapigwa saa 3:45 usiku. Gazeti hili linayo hadithi ya asiyejulikana katika sehemu ya 4 katika ukurasa wa 16. Tutazame ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo lenye limeandika HERSI Yanga tuna deni kimataifa, 11 watemwa Simba Queens, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibu atemwa Taifa Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mutiaba ajiunga na CS Sfaxien, habari katika ukurasa wa 22. Katiba SRT ya wabana vikongwe kugombea, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.